Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, nipo na vijana hapa wenye vipaji lukuki, hawa wanajiita Godson Singers. Hao ni vijana ambao wameamua kufanya gospel rap na wameniambia kidogo wamefanya cover ya wimbo wa Goodluck Gozbert. Nataka kidogo tuchukue muda mfupi tusikilize bana rap ya Goodluck Gozbert ipo namna gani vipi. Hebu tuanze kidogo tuwape ladha kidogo watazamaji.
Kwanza sijatulia, sadaka ni mziki, nasubiri Jumapili ya sherehe nazipenda, kutafuta nazilipa, kudanga ndo kabisa na kesha nikiwa club. Utu nimefuta, vigenge vipo nami, ukweli mbali nami, kusengenya nimezidi. Jana nina John, leo nina Juma, kwa ibada ninatubu, nikitoka na forget. E Mungu nibadili, cause alone I can't. Madeni yamejaa, nikikopa mimi nasepa, napenda sana uchafu, vurugu zitokee, bia mbili tatu nikipata nishtue, mabwana nigongeshe roho yangu itulie.
Yeah. Bwana nibadili nizifuate nyendo zako, yanaye nikabili ni pungufu mbele zako, na kesha baa sikumbuki na sala, wakati wa ibada najikuta na lala, nikipatwa na tatizo nakumbuka jina lako, kwa ibada na chati naongeza na mizaa, michango ya pati niko lazima ndale njaa.
Je, niko baya. Bwana nibadili, natukana kwa ibada, sio mara moja natongoza wadada, mpaka kwa ibada na sitoi sadaka, hata 100 ila naonga kwa sana, sio senti moja, na niko kwa kwaya na sengenya wengine na play game kwa ibada na tania wengine na fitina fanaka na sanamu zingine.
Safi sana. Ewe mpenzi mtazamaji, hao ni Godson Singers kutoka jiji la Dodoma. Lakini pia nataka niwaulize maswali mawili matatu. Kwanza, mlisikia wapi au nani aliwaambia juu ya ujio wa Jugo Media hapa Dodoma? Si nianze na nani?
Tulisikia yani tunakaa tunatoka mbali kweli, tunatoka kilomita 27 huko Mbolo, kutokea hapa town, lakini kupitia watu mbalimbali tukaisikia kwamba imeshafika Dodoma hapa. Umeona, tukaona isitupite, bora tukaonekana na sisi.
Dada hapo ulisikia wapi?
Kwa kuwa sisi mmoja akisikia huwa tunapeana taarifa. Kwa hiyo mmoja baada ya kusikia tukapeana taarifa sote kwa pamoja, tukakaa tukajadili, tukasema acha tuende tusiache.
Kwa hiyo wa kwanza kusikia alikuwa nani huyo? Sasa baada ya kusikia mlikuwa na matarajio gani labda na vitu kama hivyo?
Matarajio tuliyokuwa nayo ni kwamba tukienda tukasikika kwenye media kubwa kama hii, pengine itatusaidia kutusogeza kutoka nafasi hii tuliyoko kwenda nafasi nyingine. Maana jua inaangaliwa na watu wengi, so yuko mtu ata be influenced na hichi tunachokifanya na kwenda kutafuta kazi zetu. Hapo atakuwa tusaidia kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Hapo poa sana. Na sisi hatutawaangusha, tutasambaza, tutahakikisha basi kazi ya Mungu ili iweze kwenda mbele, au sio? Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia Jugo Media mpaka wakati mwingine.